Kuna taarifa kwamba Darassa kawa teja. Unazo hizi taarifa?
Hizo taarifa sina.
Mara mwisho kuzungumza na Darassa ni lini?
Kuna kama wiki 2 hivi zimepita, nilikuwa na chat naye tu. Sikuongea naye kwenye simu. Yaani sikuongea naye, nilikuwa na chat naye kwenye WhatsApp Yeah.
Oh yeah. Lakini umeonana naye mwanao, yani umeshakutana naye katika miezi miwili mitatu hivi?
Miezi miwili mitatu sijakutana naye. Toka amemaliza ile safe sijakutana naye. Kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa na vitu fulani vya kuviweka sawa. Kwa hiyo mikimbizano ya hapa na hapa na hapa, kwa sababu mimi nilikuwa naandaa show zangu na nini, kwa hiyo tukajikuta muda mrefu hatujaonana, na ni kawaida tukiwa na mishe kutokuonana kwa muda mrefu, kwa sababu mimi naonanaga naye mara nyingi muda ambao tunatakiwa kufanya project labda fulani ya.
Kwani yeye huwa anarekodi baada ya miezi mingapi? Mimi nilidhani kwa sababu nilikuwa naona ngoma zake zinakuja, nikajua una session naye maybe kila wiki kila.
Inategemea akiwaga na time session huwaga anafanya kila siku. Yaani unakuta ndani ya wiki 2 anaweza akaja kila siku, labda muda wake ukipangiwa usiku. Lakini akiwa hana, kwa sababu yule ni mtu ambaye huwaga na rekodi ile kwa mafungu. Kwa hiyo ina maana akiwa na muda labda wiki 2 anaweza akachagua nyimbo zake 3 4 akarekodi, kwa sababu Darassa ndo msanii nadhani anaongoza kuwa na nyimbo nyingi studio kwangu kuliko msanii yoyote mpaka leo hii. Yeah.
Kwa hiyo hujajiuliza mwanangu yuko wapi, hata kumcheki mkiongea tu fresh.
Tunaongea, yani tuna chat. Kwa hiyo hasa mtu akikutumia message ukachat, tunajua mwana yuko fresh, kwa sababu kama akucheki ndo kwa sababu kuna muda ambao yeye anakuwa ni cheki, mimi namcheki, tunaongea nini nini, naona yuko sawa kabisa hata uongeaji wake.
Yeah. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Yeah.